Wanangu Bongo 24, the House of All Exclusive Stories, mnaitwa Mr. Mamen. Asante kwa kuendelea kuichagua the House of All Exclusive Stories. Ndio hivyo hivyo ambavyo nazidi kudondosha hizi interview kila kukicha, kila kukipambazuka, sio? It's another time ambapo nimekuja kuchukua fakti zangu nyingi sana nazipokee kwa kushiba, na mimi hata nawe unazipokea, afu zinakidhi kwenye mahitaji ya moyo kwamba Mr. Pimbi dondosha madini afu sisi tunapokea, au sio? Hivyo hivyo ambavyo unaweza kupiga naye story leo. Man, kwaje?
Fresh mzee baba, everything under control.
Vizuri Mr. Pimbi. Sahihi kabisa, mambo yanaenda. Na mimi sioni hiana kabisa kuja kuchukua fakti zako.
Kabisa, jambo muhimu. Sasa usipochukua fact hapo kwangu ukapate kwa nani? Hapa ndio mahala pekee ambapo unachimba fact.
Sahihi.
Kwa wengine unaenda kuchukua porojo. Hapa fact.
Sahihi kabisa. Sasa mara mwisho tunapiga story mimi na wewe ilikuwa ni siku ambayo tulienda kwenye show. Leo tunapiga story after show ya Harmonize tayari ishafanyika na natumai umeiona show na umefuatilia kwamba alikuwa anaendelea kwenye show. Nipe fakti zako kuhusiana na performance ambayo umeiona kwenye usiku wa show kiuhalisia.
Performance ilikuwa kubwa, ilikuwa nzuri sana. Mi nimependa vibe ile, dress code za Harmonize, kila kitu, kumiliki jukwaa, amefanya kila kitu kwa 100%. Kila kitu, sijaona sehemu ambako Harmonize amewaangusha wale waliolipa kiingilio kwa ajili ya kumtizama yeye. Kwa hiyo amefanya kila anachokiweza. Kwangu mimi kila kitu was perfect.
Sahihi kabisa. Kuna haja ya kuwekwa ufananisho kati ya Harmonize na Sauti Sol kwenye performance, kwa sababu kuna baadhi ya comment ambazo zinaonyesha kwamba bana, Sauti Sol amekiwasha sana, hata baadhi ya media zimepost hivyo, lakini kuna baadhi ya comment zinasema hapana, it's Harmonize, it's Harmonize. Hivi kwa upande wako mimi?
Tukianza kufanya comparison kati ya Harmonize na Sauti Sol, Sauti Sol bado wadogo sana kwa Harmonize, bado watoto wadogo sana. Yaani ni sawasawa unafanya comparison ya Simba na Mtibwa ama Yanga na Kagera Sugar. Umeelewa? Mmoja anacheza Champions League, mwingine anacheza kwenye ligi ya NBC. Umeelewa? Sasa Harmonize anacheza sana kimataifa, ni international artist. Wakati hawa wenzetu Sauti Sol bado sio international artist, bado sana.
Sio kwamba Sauti Sol ndo walianzaga kitambo kabla ya Harmonize.
Kwanza sio shida, sababu hata kabla ya Harmonize wapo walioanza, lakini leo tunazungumza kauli gani? Harmonize is the best. Kwa hiyo tukizungumzia nyuma tutazungumzia vitu vingi sana, na wapo watu ambao walifanya vizuri kuliko hata hao kina Sauti Sol, lakini leo wako wapi?
Sure. Sahihi.
Umeelewa? Kuna kina dada wale kina Amani, wamefanya vizuri sana kutoka Kenya pale, yule Wahu, Nameless, yupo yule jamaa mmoja anaitwa nani, nimemsahau jina. Wapo vijana wengi sana pale Kenya walifanya vizuri kuliko hata wa Sauti Sol, lakini currently Harmonize anafanya vizuri kimataifa kuliko Sauti Sol. Kwa hiyo wale bado wadogo sana kwa compare na Harmonize. Na kitu ambacho binafsi nilikiona ni kama kulikuwa kuna fitina, kwa sababu baada ya Harmonize kuanza kuperform watu walianza kutoka. Kwa hiyo sijaelewa ni fitina ya namna gani, lakini bado naamini kuna fitina na sijajua ni fitina ambayo imetoka upande upi, ila bado naamini ile show kulikuwa kuna fitina ndani yake.
Sasa hapo hapo kwenye watu kutoka, mimi nilikuwepo kwenye show na wakati wanamaliza kuperform Sauti Sol, kuna baadhi ya shughuli kwanza zilipita, alafu kuna muda ambao ndo Harmonize akaja kuperform kwa kama stage ikawa imetulia hivyo, sio?
Imetulia ya.
Lakini pia wakati watu wanatoka haikuwa inamaanisha kwamba ukumbi ulikuwa na watu wachache. Hapana, nyomi lilikuwa jingi sana kwa sababu zile movement za ingia toka, hata Sauti Sol wakati wana perform pia zilikuwa zinafanyika. Ila baada ya kuwa Harmonize kuanza kuperform ngoma zile za kina Happy Birthday, ni ngoma za mwisho kwenye ngoma nyingi ambazo tayari asha perform, kama sikosei ni takriban kama ngoma 4 hivi mpaka mwisho wa performance, ndio watu wakaanza kuwa na zile nafasi zikaanza kupelea. Ambacho nimeshangaa ni kwa nini zimeanza kutumiwa kama udhaifu kwamba Harmonize mashabiki waliondoka. Sasa kwenye swala hilo pengine labda naweza tukalizungumzia, maybe kwenye shows ni vitu vya kawaida sometimes, au kwa sababu ni alfajiri ilikuwa inakaribia ile, pengine na sababu pia ikatokea ile jambo.
Hiyo ya alfajiri inaweza ikawa ni sababu watu washachoka sana, wanataka kwenda kupumzika, wanataka kwenda kwenye mambo mengine. Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa ni reason.
Lakini pia kile kitendo cha watu kupumzika, yani Harmonize kupumzika, shughuli zikawa zinaendelea zingine, afu Harmonize akaja tena kuperform, kile kitendo ni kama unapozesha damu za mashabiki.
Okay.
Ukitaka kujua hilo, angalia namna Fiesta Wasafi Festival zinavyofanyika. Ni bandika bandua, hakuna break.
Sure.
Kwa kuna muda hawa waandaaji wa show walikuwa wanafanya kama break. Unapofanya break, yule kaja kutazama show anakuwa yuko bored, kwa mtu anaamua kuondoka. Kwa nadhani kuna mapungufu mengi sana ambayo yamejitokeza, na kupitia haya mahojiano tunahojiana mimi na wewe ndo tunaanza kupata picha kamili.
Sure.
Binafsi nikiangalia naona hata waandaaji pia walikuwa na madhaifu yao. Ya, unajua ni show alafu unawawekea break mashabiki. Kama unawakosea hivyo, sasa pale hawajafuata break. Pale wamefuata show. Hakuna mapumziko. Unawapa mapumziko ya nini? Kwa hiyo binafsi naona kama waandaaji wa show walikosea, pia arrangement ya show it was very poor. Kwa hiyo lawama labda ziende kwao, lakini bana, yani Harmonize perform watu waondoke. Not easy, sio rahisi.
Sahihi kabisa.
Sio rahisi.
Inawezekana kwa kuna ukweli kwamba Hamisa alitakiwa awepo kwenye show, lakini washauri wengi wakahusisha kumfanya Hamisa asitokee, mara utamjazia watu au nini.
Inawezekana sababu Amo ni mtu ambaye akiamua jambo lake na hashindwi. Kwa hiyo inawezekana alitamani sana kumuona Hamisa Mobetto on the stage, labda tu ndo ikatokea sintofahamu, lakini pia inawezekana Hamisa alipata majukumu yake au alihofia yule mtu wake yule, unajua kwamba akionekana amefika ndo itaonekana waziwazi kwamba saizi anaweza kana anajitetea bana, huyu Konde bana, mtu wa kutengeneza story bana, lakini kitendo cha kuonekana unajitetea vipi?
Sure. Sahihi kabisa. Kwa hiyo chochote kiliwezekana bwana.
Chochote kinawezekana.
Vipi angetokea?
Hatari.
Kivumbi.
Hamisa Mobetto tena atokee katikati bana.
Yeah.
Kivumbi. Vumbi naruka mzee.
Sasa leo pia Harmonize amekiwasha kupitia Insta story zake. Kuna baadhi ya story ambazo amezileta, akazungumzia pia kuhusiana na ex wake kwamba yeye huwa anazungumza nao sana, yani ni washikaji. Ameposti pia picha ambao kama anaongea video call na Sarah hivi, na ni maamuzi yake tu aamue anarudiana na ex yupi, yani yeye tu maamuzi yake, hagombani, wale ni wanawe, na halewi, anaongea yuko serious. Sasa kweli Harmonize na maex zake jinsi walivyoachana achana, kwa kuna ushikaji.
Nadhani ameonyesha ugentleman. Ugentleman ni aje? Sisi wanaume huwa tunakosea sana unapoachana na msichana ama mwanamke, unaachana naye kwa ubaya. Mwanamke hutaki kuachana naye kwa ubaya, achana naye in peace way, kwa sababu kuna kesho. Kwa hiyo kesho wewe uweze kurudi.
Sahihi.
Na ukirudi upokelewe. Wanakuambia usinyee kambi. Kwa hiyo Konde Boy anachoonyesha, anaonyesha ugentleman kwamba mimi nimeachana na maex zangu, lakini bado unapiga nao story. Unapiga nao story kivipi wakati umeachana nao? So inawezekana wameachana in peace way.
Okay. Ndio maana Sarah siku hizi wanawasiliana sana.
Ndio maana wanapiga story na nini na vitu vinaendelea.
Video call.
Kuna shida gani?
Hiyo inaruhusiwaga hiyo.
Mambo ya kizamani, kuachana na demu wako afu mkaa mpige story. Mambo ya kizamani sana. Tena wale mademu ulioachana nao maex zako wafanye washikaji, wafanye wana tu. Uta enjoy life.
Sawa sawa.
Kesho kesho kutwa unafanya hivi tu.
Wapo pa kufikia. Bana sawa. Congratulations to Chui Vanny Boy. Anakuwa ni msanii wa pili kama sikosei nchini hapa kufikisha watazamaji bilioni kwenye viewers kule mjini.
Na masuala ya bondia niko tofauti kabisa. Mambo ya bondia, boxing. Sielewani kabisa na watu wa boxing. Huyu shemeji yangu na shemeji yangu mmoja amemuoa dada yangu anaitwa
Kumbe ushemeji.
ni shemeji anaitwa Fadhili Majiha. Aliwahi kuniambia bana shemeji, mbona mimi hujai kunizungumzia? Nikamwambia wewe, mimi nazungumzia watu ambao ni strong, watu ambao ni mafighter kwelikweli. Shemeji yangu ukifika kwenye hatua ya fighter takuzungumzia.
Okay.
Kwa shemeji nifanyaje? Nikamwambia nenda Matombo Morogoro, panda vilima, panda shuka, panda shuka, panda vilima, panda shuka, njoo upigane. Akampiga Mfilipino juzi. Mfilipino Renz Rosia, Mfilipino kapigwa kama kuku. Hao Filipino wanaomsumbua nani hao, wanaomsumbua Mayweather.
Eh.
Wewe unalijua hilo?
Eh.
Kama Wafilipino wanamsumbua Mayweather.
Ndio.
Kawapiga kama kuku, kampiga ule Mfilipino kama kuku bila kujitetea.
Mea.
Achana na Fadhili Majiha.
Eh?
Kwanza hapa nikamwambia shemeji, sasa nitakupigia kelele.
Mm. Mm.
Nitakupigia kelele. Umempiga Mfilipino. Ametoka kwenye ngome ngumu.
Mm.
Nakupigia kelele. Tarehe 28 anapambano.
Mm. Okay, mwezi huu.
Anapigana na jamaa mmoja anatoka South Africa. Huyu jamaa anaitwa Bongani Mahlangu from South Africa.
Okay. Ah,
Tarehe 28, nawaambia Watanzania, tarehe 28 shemeji yangu Fadhili Majiha anapigana na wa South Africa. Mnajua namna wa South Africa walivyokuwa wagumu.
ndio.
Mnajua namna wa South Africa walivyofika hapa wakawatoa kamasi wa Bongo.
Sahihi.
Yule mtoto wa Morogoro salipigwa na Msauzi
Eh, twa kiduku achezea kidogo.
kwa mara ya kwanza.
Mm.
Yeye mwenyewe akasema, akawaambia watoto wake, leo mpati zawadi, nundu zimejaa tu. Leo mpati zawadi. Sasa Fadhili Majiha ni hatari. Anaenda kulipiza kisasi cha Twaha Kiduku. Na nimemwambia shemeji, kwa kuwa Wasauzi wamejiingiza kwenye laini yako, piga
Mm. Mm.
kama unalipiza kisasi cha Twaha Kiduku.
Ah,
Piga kama unalipiza kisasi cha Twaha Kiduku.
ataweza.
Nimetengeneza wimbo na siku hiyo na t-shirt, siku hiyo namsindikiza.
Mm.
Takuwa front pale nikiperform. Yeah. Aha, Majiha. Yeah, Fadhili Majiha, fighter.
Mm.
Niko front. Umeshaniona mimi nikichana?
Hapana.
Umeshaniona mimi nikipiga flow?
Hapana.
Yeah. Usiulize level yangu hii ni geja juu. Usikompea nawe mimi niko matawi ya juu.
Yeah.
Hawajui kwamba baada ya moto acha.
Yeah. Anaitomea Mr. Pimbi.
Ni hatari baba. Nimemwambia shemeji yangu.
Eh.
Sasa kwa sababu umeiva.
Eh.
Unajua kwanza ukimuona Fadhili Majiha unaona kabisa huyu ameiva mazoezi.
Okay.
Huyu Bongani Mahlangu ajiandae. Kaiva mazoezi, unajua mtu aliyeiva mazoezi unamjua.
Sure.
Kaiva mazoezi. Ni sasa hapa shemeji niko sambamba na wewe. Na tukitoka hapo mimi naongea na Rayvanny, nishamwambia Rayvanny, nishamwambia Harmonize, nimwambia bana mimi nina shemeji yangu anaitwa Fadhili Majiha, anapigana kweli kweli. Naombeni nyinyi kama mabosi zangu msaada huo, tumdhamini Fadhili Majiha, nataka apigane aidha Mwakinyo au Twaha Kiduku.
Mm. Mm. Mwakinyo.
Nikwambiaje? Nimeongea na Rayvanny, nimeongea na Harmonize, nimewaambia mabosi zangu, mimi ni kijana wenu, mnanipenda, naombeni mumfadhili shemeji yangu anaitwa Fadhili Majiha.
Uh-huh.
Tunataka fight, kama sio Twaha Kiduku basi mtupe fight ya nani huyu Mwakinyo.
Mm. Mm.
Sasa amefungwa, atafunguliwa kwa ajili ya fight yetu. Mwakinyo si amekula kifungu cha mwaka mmoja.
Ndio.
Kifungu kitafunguliwa kwa ajili ya fight ya yeye na Fadhili Majiha, na tunamtwanga. Wewe achana na huyo Fadhili Majiha.
Hapo kwenye kumtwanga hapo.
Eh?
Hapo kwenye kumtwanga hapo.
Baba, nimeangalia mazoezi yake nimechoka akili. Anachukua jiwe lile la kujengea msingi ule. Jiwe anachukua analirusha juu anapiga ngumi. Wewe unaweza?
Hiyo mitikasi si hata Mandonga nayo.
Mandonga, subutu. Mtu anachukua sio kajiwe, jiwe analirusha linakula ngumi, jiwe linasogea.
Hata kani Mandonga alifanya. Sasa alichukua mbao sijui akapiga mti sijui.
Ah, wezi bana, mbao sasa mbao na jiwe vitu tofauti. Fadhili Majiha anapiga jiwe, jiwe hasa linapigwa ngumi linasogea. Nimwambia shemeji usiue. Hizi ngumi usiue.
Eh.
Hizi ngumi zako za kupiga jiwe linasogea, jiwe la kujengea msingi linasogea kule.
Mm.
Au tofali ile.
Mm.
Wewe unaweza kupiga tofali likasogea.
Hapana.
Huyo Twaha Kiduku, Mwakinyo na wengine wapelekee jiwe tofali lile. Wasukumia afu waambie piga ngumi lisogee na kufa.
Hayo sikusogea.
Majiha anapiga tofali linasogea linapasuka kule.
Sasa.
Sasa wakae mkao kula. Kwanza tunampiga Bongani Mahlangu.
Sahihi. Basi mimi tumalize na story hii moja, nafikiri na kurudisha nyuma kidogo kama miezi kadhaa hivi, na kuona kuna clip ushia kushuti Mtanga Comedy. Kwenye zile clip, na muda mwingi sana sijakuona ukiwa unaigiza kama una mahusiano na mtu mwingine kwenye maigizo. Kwa sababu pia una ndoa Meya. Sasa kwenye lile igizo ambalo uliigizaga Mtanga Comedy, kuna mdada ulipanda kwenye stuli ukawa unambusu. Haje kutokeaga conflict kwa mke wako, labda familia kidogo, mambo yakawa vice versa kidogo?
Wewe bana unatafuta vita. Yule pale bana, yule shemeji yangu.
Yule official Njiti.
Shemeji yangu. Na mimi vurugu na mashemeji zangu sitaki.
Okay.
Sitaki vurugu na mashemeji zangu. Kuna ndugu yangu ananenepa tu kila siku, ndo katulia pale.
Okay.
Kila siku ananenepa. Kwa hiyo namheshimu shemeji yangu bana.
Mashemeji hatari, Faima ya official Njiti.
We mtu maji analetewa maji akiwa anatambaa kwa tumbo. Maji heshima hiyo. Maji mtu anatambaa kwa tumbo, maji ya kunywa. Wewe umeiona wapi?
Kivumbi.
Hatari ndugu yangu.
Bwana, asante sana mimi.
Shukrani.
Kula madini ya.
Ya, kwa Mr. Pimbi hapa. Jamani, tarehe 28, tarehe 28, tarehe 28.
Anaitwa nani?
Fadhili Majiha, njooni, kateni tiketi zenu mapema. Hapa hakuna aibu kama tulioikuta kwa nani Twaha Kiduku.
Sasa. Bwana Fadhili Majiha, sisi Meya hapa kashatupa maneno yako. Tarehe 28 sasa tusomane kiumane akipigwa.
Hamna kupigwa.
Ili Bongo 24 Mr. Mamen kamaliza Meya, tusomane time nyingine. Ciao.